Jina yangu ni Pastor Kennedy Mseywa, Pastor wa Gethsemane Ministry. Nakuletea ujumbe wa siku ya leo ambao ujumbe unasema ya kwamba ukuu wa Mungu. Tunapotafakari kuhusu ukuu wa Mungu, nitalete tu neno kutoka katika kitabu cha Ezekieli 37 1 hadi 12. Kwa hivyo msomaji, unaweza nisomea nisipoteze muda.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ulikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikamjibu, Ee Bwana Mungu wangu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aimba mifupa hii maneno haya, tazama, naitia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitaitia mishipa juu yenu, nami nitaileta nyama iwe juu yenu, na kufunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama ulivyoamriwa. Hata nilipokuwa natoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu. Tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasongeleana, mifupa kwa mifupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwemo na pumzi ndani yake. Ndipo Bwana akaniambia, tabiri, uitabirie upepo, mwanadamu, ukawaambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka upande za pepo nne, e pumzi, ukawapumzie hawa
Waliouawa.
waliouawa, upate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi katika wakisimama kwa miguu yao, jeshi wakaishi wakisimama kwa miguu yao, jeshi mkubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekataliwa mbali, mbali kabisa. Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, e watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli.
Amen.
Bwana bariki neno.
Jehova uliye juu mbinguni, na kushukuru na kuinua, maana wewe ni Mungu. Hili ni neno lako linapotoka, Bwana wa majeshi, wacha lipate mahali pa kutua. Bwana wa majeshi, likazae matunda 1 kwa 2, 3 kwa 10 zaidi. Mungu wa Israeli, sifa na utukufu zikurudie. Asante, maana unaenda kutenda. Kwa Yesu aliye Bwana Mwokozi nimeomba. Amen. Biblia inasema ya kwamba Ezekieli alikuwa katika maombi, alikuwa anamtafuta Mungu. Biblia inasema ya kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yake, na mahali pale Ezekieli akiwa anaendelea kumuita Bwana, akiwa anaendelea kumuomba Bwana, akiwa anaendelea kumtumikia Bwana, Biblia inasema Roho wa Bwana akamchukua akampeleka kwa uwanda. Tazama, na uwanda ule ulikuwa umejaa mifupa, nazo zilikuwa ni mifupa mikavu, mifupa zile hazikuwa na nyama. Mungu akamwambia Ezekieli, tabiri juu ya mifupa hizi, uiambie, je, hii mifupa yaweza ishi? Swali likawa ni kwa Ezekieli, na ni Mungu anamuuliza, je, mifupa hizi zinaweza ishi? Ezekieli kwa ajili ya busara akaweza kumjibu Mungu, akamwambia, e Bwana, wewe wajua. Kutokea pale nataka kuzungumzia kuhusu ukuu wa Mungu. Hakuna kitu kinaweza mshinda Mungu, hata kama zile mifupa zilikuwa mikavu. Unajua, Ezekieli alipozitazama alikuwa na shauku ndani ya moyo ya kwamba hizi ni mifupa, hata haiwezi eleweka ni mifupa za nini, lakini hakuweza kujua zaidi.
Lakini akafahamu jambo moja, ya kwamba mambo yote yanayofanyika chini ya jua Mungu anayajua. Waweza kuwa umeishi katika maisha magumu, waweza kuwa umeishi maisha ya shida, waweza kuwa umeishi maisha ambaye hakuna mtu anakujali, lakini tumaini langu kwako asubuhi ya leo ni kwamba Mungu anajua shida yako, Mungu anajua matatizo yako, Mungu anajua ni wapi ambapo umelemewa. Kwa hiyo lolote unalolifanya, weka tumaini lako kwa Mungu, maana haya yanayosimulia ni makuu ya Mungu, si makuu ya mwanadamu. Na kila kitu kinachofanyika chini ya jua Mungu huwa anajua. Tazama sasa hivi watu wamekuwa na shida, taharuki imejaa upande, kila upande, kila upande taharuki imejaa. Watu wanashindwa, ni nani atatusaidia? Tukimbilie wapi? Hata magonjwa yametokea. Magonjwa haya hayana tiba. Magonjwa haya yamehangaisha wanadamu, yamewatia wakuu wasiwasi mingi. Lakini hapa Mungu anatupa moyo. Kama yeye mwenyewe aliweza kutabiri juu ya zile mifupa zikaweza kufufuka, Biblia inasema zikainuka, ikawa ni jeshi kubwa. Ni kumaanisha shida yako ni kidogo sana, maana haujawahi kufa, bado wewe unatembea, bado una nyama kwa mwili, bado unaweza ongea, bado unaweza fanya kile unaweza fanya, lakini shida zako zimekuweka mfano wa mfupa mkavu. Nazungumza kuhusu ukuu wa Mungu. Mungu hakuna jambo linaweza kushinda. Yeremia 26:32 mstari wa 26, Biblia inasema ya kwamba Mungu ni Mungu wa watu wote wenye mwili na hakuna jambo lolote linaweza mshinda. Ni kwa sababu yeye ana uwezo, yeye ana mamlaka. Hata kama maisha yamekuwa magumu, hata kama maisha yamekulemea, hata kama umekosa tumaini, lakini umgeukie tu Bwana. Bwana atakurejelea na Bwana atakutia nguvu, Bwana atakuponya hata kama wewe ni mgonjwa. Kuna wengine wameathirika, wengine wamekosa tumaini baada ya kuambiwa wewe ni mgonjwa. Haijalishi ni ugonjwa wa aina gani. Unaweza kuwa ni mgonjwa wa TB, mgonjwa wa mgongo, mgonjwa wa miguu, mgonjwa wa mikono, lakini imekuweka katika hali ya kwamba unafanana na mfupa mkavu. Langu ni kukupa tumaini ya kwamba Mungu anaweza. Makuu ya Mungu yako mahali hapa, ya kwamba yeye anaweza. Kama alitabiri juu ya zile mifupa zikiwa zimejaa ule uwanda, watu waliouawa katika vita wamejaa, walioza, mifupa zimebaki mikavu, lakini Bwana anatoa unabii kupitia mtumishi wake Ezekieli, anamwambia tabiri juu ya mifupa hizi. Kwa hivyo mchana wa leo nimekuja kutabiria maisha yako ya kwamba Mungu anaweza, ya kwamba Mungu atakuponya, ya kwamba Mungu atakuinua. Haijalishi ni hali gani unapitia ndani. Huenda ni ndoa yako imekuwa na shida, huenda ni mke wako anakuhangaisha, huenda ni mume wako anakuhangaisha. Maisha yale yamekuwa ni kama mfupa. Leo hii Bwana anakutazama, Bwana anakusikiliza. Mchana wa leo ninaachilia uwepo wa Bwana juu yako, jinsi ambavyo alitumia Ezekieli. Leo hii Bwana amenituma kwako nikwambie, hata kama maisha yako yamekuwa ni mfupa mkavu, lakini leo hii anaenda kuweka mnyama, anaenda kuweka mshipa, anaenda kuweka pumzi iliyo hai, na unaenda kuishi katika jina la Yesu Kristo, maana yeye ni Bwana. Uweza wake hauwezi zuilika, uweza wake hauwezi zuilika, so long as tu tumemwita kwa wakati unayefaa. Haifai tukae jinsi tunavyokaa, tumtafute Bwana, tumuite Bwana. Hata hii shida ambayo iko, hata hii wasiwasi ambayo iko itaondoka. Dawa tu ni Mungu peke yake. Unapoangalia maandiko, Biblia inasema hawa ni watu waliouawa katika vita. Na kumbuka, wakiuawa katika vita kulikuwa Mungu. Hizi mifupa zote zikirundikwa pale katika ule uwanda, Mungu alikuwa na Mungu alikuwa anaona, lakini ilikuwa kusudi la Mungu ya kwamba siku moja nitaonyesha ukuu wangu kupitia huyu mtumishi wangu Ezekieli, ya kwamba Ezekieli tabiri juu ya mifupa. Na baada ya Ezekieli kutamka kwa mdomo wake, Biblia inasema kukainuka jeshi kubwa, kukainuka jeshi kubwa ambalo la Israeli. Biblia inasema ya kwamba hapo ukuu wa Mungu ukaweza kuonekana. Kwa hivyo hakuna chochote kinachofanyika chini ya jua pasipo Mungu kujua. Hata hii magonjwa imekuja ni corona, imehangaisha watu, imetesa watu. Sasa hivi mtu akitajwa na corona watu wote wanamtoroka. Lakini kinachonifurahisha ni kitu kimoja, ya kwamba Mungu huyu ambaye aliambia Ezekieli tabiri juu ya hizi mifupa ambazo zilikuwa zimejaa ule uwanda, bado yeye ni yule tangu jana, leo na hata milele, habadiliki kamwe. Kwa hiyo tunapomuita Bwana, Tunapotabiri huyu nabii ambaye Bwana ametupa ya kwamba unaenda kupona mahali uliko kwa jina la Yesu Kristo. Ndoa yako inaenda kusimama kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa haya yanayokuhangaisha, ona watu wote wanakutoroka, lakini jipe moyo, maana Bwana anasema alifufua zile mifupa zilizokuwa zimejaa katika ule uwanda. Kwa hivyo hii shida yako ni kidogo sana kwa Bwana. Ukimkujia Bwana, Bwana anaondoa shida yako na wewe unabaki umepona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia Biblia, Biblia imeeleza vizuri sana ya kwamba mifupa hizi hazikukuwa ati zimekauka kidogo. Biblia inasema zilikuwa ni mifupa mikavu. Kukua kavu ni kumaanisha imekauka kabisa. Kwa Kiingereza inasema dry bones, yani zimekauka. Ni haina chochote ndani, haina hata maro ndani, ni mfupa iliyokauka. Lakini kwa sababu Bwana ana uwezo, kwa sababu Bwana ndiye ana nguvu, kwa sababu Bwana ndiye muumbaji, akamwambia Ezekieli, tabiri juu ya hizi mifupa. Ezekieli alipotabiri juu ya mifupa ni kwa sababu ni neno lilitoka katika kinywa cha Bwana. Leo hii nakutabiria, angalia msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ya kwamba Mungu ana uwezo, ya kwamba Mungu ana nguvu, ya kwamba ukimtegemea Mungu hauwezi shindwa, ya kwamba ukimtegemea Mungu hawezi kuacha, ya kwamba ukimtegemea Mungu popote unaweza ingia kwa uwezo wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo Biblia inatudhihirishia ya kwamba haya ni makuu ya Mungu. Tusiwe na wasiwasi katika maisha. Watu wametaharuki, watu wamejaa wasiwasi, lakini hapa Mungu ametupa moyo ya kwamba kama zile mifupa zilikuwa zimejaa ule uwanda, lakini mwisho wake baada ya Ezekieli kutabiri juu ya zile mifupa, Biblia inasema ukainuka jeshi kubwa kutoka katika zile mifupa. Mungu mwenyewe akasema, hii ni jeshi ya watu wangu waliyeuawa katika vita Israeli, na mimi nina uwezo juu yao, ndio maana nimewalete. Kwa hivyo ukiwa mwaminifu, ukiwa mcha Mungu, Mungu hawezi kuacha. Na wewe mahali uliko, utushikane, tusaidiane, tuweze kuomba kwa ajili ya taifa letu, tuweze kuomba kwa ajili ya ulimwengu, tuweze kuomba ili Bwana aondoe hili janga. Bwana ndiye ana uwezo tu mkononi mwake. Anasema ya kwamba hakuna jambo linaweza zidi uwezo wake, Ezekieli 32:26, ya kwamba hakuna jambo lolote linaweza zidi uwezo, yani linaweza zidi uwezo wa mwanadamu. Mungu mwenyewe peke yake ndiye anaweza iliondoa hata kama limezidi mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa ni wakati mzuri, wakati ambapo ulete roho yako karibu. Tunaposhirikiana katika hii maombi, tutaokoa taifa, tutaokoa nchi, tutaokoa jamii, tutaokoa watu wetu, tutaokoa kanisa, tutaokoa kazi ya Mungu. Ni kwa nini? Kwa sababu tukimuita Mungu, Mungu huyo hata anatuitikia. Tukimuita Mungu anatufunulia, anasema atatuonyesha mambo makubwa magumu ambayo hatuyajui. Alimuonyesha Ezekieli, akamwambia tazama, katika ule uwanda kulikuwa na mifupa, nazo hizi mifupa zilikuwa ni mifupa mikavu kweli kweli, lakini akamwambia tabiri juu ya hizi mifupa. Alipotabiri juu ya hizi mifupa, Biblia inasema kuliinuka jeshi kubwa. Kwa hivyo kuna uzima tu ndani mwako, ni wewe mwenyewe ndio hutaki kuupokea. Lakini leo hii ninapotamatisha neno hili, umelichukua umeliweka ndani ya moyo, nikikuombea maisha yako hayawezi kuwa vile yalivyo. Maisha yako yatabadilika, maisha yako yatainuka, maisha yako yatakuwa jinsi ambavyo yako sasa hivi, katika jina la Yesu Kristo. Maana kila kitu kinachofanyika, uthibitisho ni kwamba Mungu anajua, na mingi ya hizo Mungu mwenyewe ndiye anasababisha. Baada ya watu kumwacha Mungu, Mungu utafuta kila njia kuweza kuleta utisho juu ya mwanadamu, ili ya kwamba huyu mwanadamu ajaribu kustuka, na anapostuka aanze kumtafuta Mungu, na katika kule kumtafuta Mungu, Mungu afunue mambo ya siri, mambo yaliyojificha, ili ya kwamba aweze kumuokoa mwanadamu. Angalia kama unaweza sema, oh, tunataka kujua ni kweli mambo haya ni kweli yanafanyika vile ambavyo huyu mtumishi wa Mungu, huyu nabii anatuambia, ni kweli hakika yanafanyika, yanafanyika, na ni Mungu anajua. Hakuna kitu ambacho Mungu hajui. Mambo haya yote ni dhahiri kwa Mungu, na mengine Mungu anaamurisha yatendeke ili ya kwamba watu wamrejelee Mungu. Dawa ni kumrejelea Mungu. Dawa si vile ambavyo sisi tunavyofikiria, lakini dawa tukimrejelea Mungu tu, Mungu anatuponya. Angalia, katika ile vita kulikuwa na watu wamekufa, lakini hakuwa na mtu, hakuwa na mganga wa kuweza kufanya uganga ili ya kwamba zile Wake Ezekieli akamwambia, tabiri juu ya hizi mifupa, je, zinaweza ishi? Ezekieli akamwambia, Bwana wewe wajua. Ezekieli alikuwa na ufahamu wa Mungu, alijua Mungu peke yake ndiye anajua kama zinaisha ama haziwezi ishi. Kwa hivyo mahali tuliko, tegemeo letu tumwekee Mungu. Mungu tu peke yake ndiye anaweza tuokoa. Lakini ukimtafuta Bwana, Bwana atalete dawa, Bwana atalete jibu, Bwana ndiye atakayetuponya. Ni Bwana anatutafuta. Nchi ya Kenya, Bwana anatutafuta. Watumishi wa Mungu, Bwana anatutafuta. Tumrejelee Bwana, tumuombe Bwana, naye Bwana atatuponya, maana yeye ni Mungu. Hakuna mwingine kama yeye, hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna wa kutosanishwa naye. Yeye ni Mungu wa wale wale wote wenye mwili, na hakuna jambo linalozidi uweza wake. Mahali uliko, nataka kuombea. Uko na shida, uko na matatizo, umelemewa, yaani umelemewa na mambo mengi, shida imekushika kabisa, imekubana, inakufinya. Angalia mbavu zako zinafinyika mpaka unasikia kupumua ni shida. Lakini sasa hivi Bwana ana dawa. Unaposikiliza na kuamini, maombi haya yanakufungua, unakuwa huru na unakuwa huru kweli kweli, maana ni Bwana amenena. Alipotabiri juu ya mifupa, Biblia inasema kukainuka watu wengi, ambalo lilikuwa ni jeshi kubwa mno, watu wenye uzima, watu wenye uhai. Maana hata pumzi, Bwana anasema aliamurisha pumzi haiingie ndani mwao, wakaishi tena. Hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, mahali uliko, amini tu huyu Mungu, maana yeye tu ndiye anaenda kukuponya. Kama si yeye, hamna jambo lolote linafanyika, bali ni Mungu. Naomba. Baba yetu uliye juu mbinguni, na kuinua na kutukuza, maana wewe ni Mungu. Ilikupendeza e Bwana asubuhi ya leo na mchana huu ukatufahamishe, ukatukumbushe ya kwamba wewe ni Mungu wa watu wote wenye mwili na hakuna jambo linalozidi uweza wako. Leo hii ninaombea msikilizaji wangu, amelisikia neno, ameamini makuu yako ambayo umesimulia siku ya leo. Mbariki mahali aliko. Kuna wale wamefinyika nyama ya mwili, Baba, ninawaombea, naweka mkono juu yao, nafunga kila nguvu za giza, nafunga kila magonjwa, nayaondoa ndani ya msikilizaji na mtazamaji huyu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Waponye na sifa hizi zote zitakurudia. Ona ndoa yako imekuwa yenye shida, ndoa imekuwa yenye matatizo. Leo hii Bwana, mkono wangu naweka juu yao, maana umeniamurisha katika unabii huu ya kwamba niwatabirie ya kwamba hata kama maisha yao yamekuwa kama mfupa, leo hii unaweza kugeuza, leo hii unaenda kuwaponya, leo hii unaenda kuwatakaza. Wainue mahali popote waliko, maana ni watu wako, na sifa hizi zote ziweze kukurudia. Asante Bwana, maana unaenda kutenda. Ni kwa Yesu aliye Bwana na Mwokozi nimeomba, amen. Barikiwa sana mahali uliko. Ukisikia neno hili limekuwa la msaada kwako, simama tu, usimsahau Mungu. Simama na kazi ya Mungu, simama na huduma ya Mungu, naye Mungu hawezi kuacha, maana amekutoa mahali ulikuwa, amekuandika katika hii channel ambayo ni ya wabarikiwa. Maana hii ni channel ya wabarikiwa. Unapoingia mahali hapa unakuta ya kwamba uko kwa channel ya kubarikiwa, na hakika utakuja kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mbarikiwe wote mahali mliko, asanteni sana.